Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka siku ya kutekwa na majambazi wakati tunakwenda kuhubiri neno la Mungu wakati wa Pasaka wilaya ya Magu. Tulipotekwa pale tuliteswa sana, lakini ninakumbuka kuna gari mbili zilitoka tunakoelekea. Gari ya kwanza lori ilisimamishwa. Gari la pili ni gari ya Muhindi aliyesimamishwa na kuambiwa una nini, maana ndio kumbe waliokuwa wanamtegemea walikuwa wanamsubiri yule Muhindi, na walitamka majambazi, bwana harusi wetu amekuja. Walipoenda kumwambia una nini, sema kwamba ndugu yangu nina milioni 2. Kumbe alikuwa na milioni 4, mbili alizichomoa akazificha, na alikuwa na bastola akaificha, akasema sitaweza kuua watu, hiyo ni dhambi. Basi akapewa, akachomoa zile hela akampa, akaambiwa teremka. Basi wakati alipoteremka yakarudi kwetu, yakawa yanakusanya nguo yanatutupia, alafu huku yanaimba wimbo wetu wa Asante Yesu ambao tuliutoa nchini Kenya. Basi baada ya pale tukapanda kwenye gari, gari likagoma kuwaka. Lilipogoma kuwaka, basi tukabaki pale. Kuna mmoja aliyekuja na lori ana kenta, alikuwa anatoka naye Kenya. Basi alionekana na bastola, ndio akafyatuliwa risasi, tukafikiri kwamba amekufa, kumbe amekimbia kwenda Kisesa. Akawaambia mapolisi. Mapolisi walipokuja gari letu sasa wakakuja kurekebisha kwenye swichi, ndio likawaka, tukaelekea kwenye huduma ya Mungu. Kweli mimi ninasema kwamba sitaacha kumwimbia Mungu. Nimefunga nadhiri kumtumikia Mungu mpaka mwisho wa dunia atakaponiita. Mimi na familia yangu tunatumika kwenye kwaya hii. Wakati tuliporudi baadaye, tulikaa kama siku 2, mpendwa wetu Mwalimu Alex Burugu akaitwa na Bwana. Tulipata changamoto kubwa sana, tukaanza kufikiria tutapata wapi mwalimu. Baadaye mwalimu alipatikana, Mungu akatupa, tukakaa naye mpaka sasa. Kwaya ya AIC Kambarage tunaendelea kutumika. Namshukuru Mungu. Mahali popote tukiitwa, mahali popote, iwe kijijini, iwe porini, tuko tayari. Na safari nyingi za utumishi tulizofanya kwenda kuhubiri makao Umasaini, tunalala nje, wanyama wakali wanazunguka. Kesho yake tunaamka kuhubiri hao Wamasai hao ambao tumewahubiri mpaka kuonekana kwamba wametapakaa mjini hapa. Ni mojawapo ya Kambarage Kwaya. Tulipopata tenda ya kwenda kuhubiri Umasaini, tenda hiyo tumetumika nayo miaka 4, mwezi wa 10 kila mwaka tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukaeleza mengi sana, mengi tutaweza kueleza siku hadi siku. Yaani tukikaa kueleza mambo ambayo tulikuwa nayo hata siku 12 hatuwezi tukamaliza. Tunakukaribisha, karibu sana, karibu sana, karibu.